Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu leo mimi kwa majina yangu naitwa Sheikh Ramadhan ibn Rajab bin Shomar al-Qadiri, ambaye mimi ni imamu wa Masjid Jabal Rahma, lakini pia ni mudiru katika madarasa ya Jabal Rahma inayopatikana Kiegea kwa Rasi. Lakini pia mimi ni mjumbe katika ofisi ya mahakama ya kadhi mkoa wa Morogoro, ambaye leo insha Allah taala nimekujieni kwa ajili ya kutoleni tangazo na taarifa na kukualikeni Waislamu wote ndani ya Morogoro na nje ya Morogoro katika hadhara yetu ambayo tumeiandaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na mashindano ya Qur'ani ya kuanzia juzu 1 mpaka juzu 4 ya watoto na wakina mama. Kwa hiyo nikuombeni insha Allah taala, nikualikeni Waislamu wote ambao mko ndani ya Morogoro mjini, ndani ya katika wilaya mbalimbali Kilosa, Gairo, Mvomero na sehemu nyingine ambazo Mwenyezi Mungu amejalia mkawepo. Kwa hiyo nikupeni ratiba maalum ambayo tumeipanga na watu ambao tumewaalika. Moja kabisa, ratiba yetu tulivyoipanga, hadhara yetu ya mashindano ya Qur'an na Maulidi na Zefa. Zefa ndio jambo la kwanza tutakaloanza nalo ambalo litaanza asubuhi saa 3, saa 2:30 mpaka saa 4:30, saa 4 kamili, ambayo itaanzia sehemu moja inaitwa Kona Kubwa mpaka msikitini katika kituo chetu hapa Masjid Jabal Rahma Kiegea, ambayo zafa hiyo itasimamiwa na Madrasa Jabal Rahma na Madrasa Luqmania ambayo inapatikana kwa Chambo kwa Sheikh Musa Haruna Bolingo, lakini pia na madrasa nyingine ambazo tumealika, ambayo zafa ile ni maandamano ya amani kwa ajili ya kujiandaa na mashindano haya ya Qur'ani na Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia baada ya hapo saa 4:30 tutakuwa na mashindano ya Qur'ani ya watoto kuanzia juzu 1 mpaka juzu 4 na mashindano ya kina mama juzu 1 ambayo tumeandaa mwaka huu mara ya kwanza. Lakini pia tutakuwa na dua ya kumwombea almarhuma Sheikh Musa Haruna Bolingo ambaye ni mlezi wetu, alikuwa mlezi wetu na ni shekhe letu, ambayo hayo mashindano na hiyo dua vitafanyika kuanzia saa 4:30 mpaka saa 6:30, na baada ya hapo kitafuata chakula ambacho tumekiandaa. Lakini pia baada ya hapo kitakachofuata ni maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo itaanza kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10 kamili jioni. Mungu atuwafikisha roho zetu zikawa hai. Lakini pia jambo lingine ambalo tulikuwa tumeliandaa ni kwa wageni ambao tumewaalika. Tulikuwa tumealika viongozi wa serikali ambao wa kwanza tulikuwa tumemwalika mheshimiwa mkuu wetu mheshimiwa mbunge wetu wa Morogoro mjini, shekhe letu na kipenzi chetu Mheshimiwa Budi. Lakini pia mwingine ambaye tumemwalika katika viongozi wa serikali ni mkuu wetu wa wilaya ambaye ni Musa Kilakala. Lakini pia tuliwalika viongozi wengi wa serikali, diwani wetu wa Kihonda, mwenyekiti wetu wa Kihonda Mheshimiwa Songa na viongozi wengine wa serikali na Chama cha Mapinduzi cha CCM. Lakini pia kama hawatokuwepo waheshimiwa wale, tafsiri yake tutakadiriwa watakaokuwepo katika kuwakilisha kwa sababu ya ratiba za serikali. Lakini pia tutakuwa na mwenyekiti wa Umoja wa Waislamu katika mkoa wetu wa Morogoro wa Bi Mwanzana. Lakini pia tutakuwa na mwenyekiti wa kusimamia hija katika upande wa kina mama ambaye anaitwa Ukhtirai, ambaye mama huyu ni bingwa, lakini pia ni mtu wa Bwana Mtume, lakini pia ni mtu wa Qur'an. Lakini pia tumewaalika mashehe mbalimbali, tumealika mashehe kutoka Gairo, kuna kadhi kutoka Gairo, tuna kadhi kutoka Gairo, kuna kadhi kutoka Mvomero, tuna kadhi kutoka katika wilaya yetu Morogoro mjini hapa. Lakini pia tumealika mashehe mbalimbali, mashehe wa kata, shehe wa mkoa, Sheikh Taha Safikisha. Kwa hiyo niombe Waislamu wote ambao mtapata klipu hii na kuiona, niwakaribisheni kesho kutwa tarehe 23 katika mashindano ya Qur'ani, ambayo hadhara hiyo na mashindano hayo yatafanyika asubuhi mpaka jioni saa 10, shughuli itakuwa imeisha. Afwa minkum.